Tulipoishia katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu hii ya My Valentine ni pale mwanaume Robson alipofungukiwa ukweli na binti Diana kwamba mtoto Karen sio mtoto wake wa kumzaa, yani si damu yake, ila ni mtoto wa mdogo wake ambaye ni Mr. Owen. Mwanaume alikosa nguvu na kuanza kuhisi kizunguzungu. Alijikuta tu anakaa chini akiwa na kisu chake mkononi. Jibu la Diana lilimfanya ajihisi yupo kuzimu. Alikaa pale chini huku akiwa haamini kabisa kile alichokuwa amekisikia kutoka mdomoni kwa Diana. Alianza kulitaja jina la mdogo wake Owen kwa kurudia rudia mara mbili mbili. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya 8, msikilizaji wangu wa Light Simulizi, katika kibao chetu hiki cha My Valentine. Basi ni kuleta moja kwa moja katika sehemu ya siku ya leo ambayo ni sehemu ya 9. Na ni matumaini yangu ni mzima wa afya kabisa. Basi karibu sana tukaweze kusikiliza, je, nini kilijiri, mambo yatakuwaje huku ndani, maana ni hatari kweli kweli. Mimi naitwa Trishi, lakini mwandishi wa kibao hiki ni Harry D'Souza, ama unaweza kumuita Silent Killer. Karibu sana. Basi kimya kirefu kilipita bila kusikika sauti yote mle ndani. Robson hakuhitaji vipimo vya DNA kuthibitisha kauli ya Diana kuhusu Karen kuwa mtoto wa Owen. Ule mfanano wa Owen na Karen ulitosha kuamini kauli ya Diana kwamba Owen ni baba halisi wa Karen. Robson aliinuka kwenye sakafu alipokuwa ameketi, kisha akakaa kwenye sofa. Aliamua kutupilia mbali kile kisu ili kumsogeza mbali shetani kwa wakati ule. Alimwomba Diana kwa utulivu aketi pale kwenye sofa. Diana aliketi huku akiwa anatetemeka. Diana, mke wangu, naomba uniambie kwa nini ni Owen? Kwa nini asiwe mtu mwingine wa mbali? Ina maana miaka yote hii mlikuwa mnanizunguka mimi, kumbe ulikuwa na mahusiano ya siri na mdogo wangu. Diana, naomba uniambie kwa nini unichite na mdogo wangu. Robson alimuuliza Diana maswali hayo kwa uchungu mkubwa sana. Diana alionekana kufuta machozi kisha akaanza kumsimulia Robson ukweli wote kuhusu mahusiano yake ya awali na Owen. Alimsimulia mpaka ile mara ya mwisho alipolala na Owen, ikiwa ni siku mbili tu baada ya Owen kurudi kutoka masomoni. Robson alijikuta anachoka kupitia ile story ya Diana. Sasa alianza kukumbuka matukio kadha wa kadha yaliyotokeaga miaka ya nyuma baada ya Owen kurudi masomoni. Alikumbuka Owen aliwaambiaga kwamba atamtambulisha mpenzi wake siku ambayo Robson angemvisha pete mchumba wake. Lakini ule utambulisho haukufanyika kwa sababu penzi la Owen na mwanamke wake lilifikia tamati kabla siku ya utambulisho. Robson alikumbuka namna Owen alivyokuwa anapitia wakati mgumu baada ya kuachwa na mpenzi wake katika kipindi kile. Kumbe mwanamke mwenyewe ndo alikuwa Diana aliyemvishaga pete. Sasa alianza kuelewa kwa nini Owen na Diana walikuwa wanatizamana kama watu wanaofahamiana kwenye ile siku ambayo alimvisha pete Diana. Alikumbuka vyema sura ya Owen, akagundua kwamba lile tabasamu alilolitoaga lilikuwa la bandia. Alikumbuka pia namna Owen alivyotoa maua na kumkabidhi Diana kwenye ile siku ya ndoa yao. Hapo sasa Robson alipata picha halisi kuhusu Owen na Diana. Robson alimruhusu Diana aende chumbani kwake akabadili nguo na kuendelea na shughuli zake zingine. Yeye alibaki pale sebuleni huku akiendelea kunywa pombe na kutafakari kitu cha kufanya. Siku hiyo Robson alikunywa pombe kweli kweli. Alikunywa mvinyo ili mradi tu apunguze mawazo kichwani mwake. Mwanaume hakujua nini cha kufanya juu ya Diana, Owen na Karen. Taratibu sasa alianza kuelewa kwa nini Owen alimwambia kwamba wakati anamnyoshea kidole kuhusu Lauren basi afikiri kuhusu vidole vitatu vinavyomtizama yeye kuhusu Diana wake. Sasa aliamini kwamba sio kila mwanamke msomi na mwenye pesa ni mwaminifu katika mapenzi.
Hata wasomi na wenye pesa ni wasaliti katika mapenzi, tena sana tu. Hakuna somo la mapenzi ya dhati vyuoni wala mashuleni. Hivyo mke au mume bora anapatikana popote pale na hapimwi kwa kiwango chake cha elimu au pesa. Sasa Robson alielewa kwamba Diana alikuwa mshenzi wa tabia pengine kuliko hata Lauren. Yote kwa yote, Robson alitaka kumuuliza mdogo wake Owen kwa nini aliamua kuificha ile siri. Siku iliyofuata ilikuwa ni Jumapili, hivyo wafanyakazi hawakwenda makazini. Robson alimuita Owen nyumbani kwake na alimtaka aende na Lauren. Mpaka kufika muda huo zilikuwa zimebakia siku chache tu kuelekea harusi ya Owen na Lauren. Kiufupi ni kwamba ile siri ilifichuka kwenye wakati mbaya sana. Kulikuwa na uwezekano mkubwa sana wa kuathiri ndoa ya Owen na Lauren kutokana na uzito wa lile jambo. Owen na Lauren waliwasili nyumbani kwa Robson kuitikia wito maalumu. Walipofika walikaa kitako katika sebule. Kulikuwa na Robson, Diana, Owen na Lauren. Yule mtoto Karen aliambiwa akacheze ili asije kusikia maongezi ya watu wazima. Muonekano wa Robson na Diana ulitosha kutoa tafsiri kwa Owen na Lauren kwamba pale ndani hapakuwa shwari. Ilibidi tuwasubiri kusikiliza ajenda kuu ya ule wito. Robson alimtizama sana Owen kisha akaanza kuzungumza kwa kumuuliza, "Bwana mdogo, hivi unamjua baba halisi wa Karen?" Robson alimuuliza Owen swali la kushtua kidogo. "Ndiyo namfahamu, si ni wewe hapo bro?" Owen alijibu huku tayari akiwa na wasiwasi. "Hapana, sio mimi. Baba halisi wa Karen ni wewe na nadhani unalifahamu hilo." Robson aliongea huku akiwa amekaza sura. Kauli ya Robson ilimshtua sana Owen na Lauren. Owen alianza kutokwa na jasho huku Lauren akibaki amepigwa na butwaa zito. "Brother Robbie, ujue bado sijakuelewa. Yaani unamaanisha Karen ni mtoto wangu? Yaani mtoto wangu kivipi?" Owen aliuliza huku akiwa na kigugumizi. "Diana, hebu mwambie mzazi mwenzio kuhusu mtoto wenu." Robson aliongea huku akimgusa bega Diana. "Owen, ile siku ya mwisho ambayo tulilala mimi na wewe ndio siku ambayo mimba ya Karen ilipatikana." Diana alizungumza kauli hiyo huku akimtizama Owen. Kwa hakika kauli ya Diana ilikwenda kugusa sehemu mbaya sana kwenye mwili wa Owen na kumfanya anyong'onyee mazima. Lauren naye alijikuta anachoka mno kufuatia kauli ile. Hapo sasa alielewa kwa nini Karen alifanana na Owen kwa kila kitu isipokuwa jinsia tu. Lakini sasa alijiuliza ni kwa nini Owen aliamua kulala na mke wa kaka yake. Kwa nini Owen aliamua kufanya ule uchafu? Lauren alimtizama Owen huku akitokwa na machozi. Siku zote alijua Owen ni mwanaume msafi, kumbe haikuwa kama alivyofikiria. Kumbe Owen alikuwa na madudu mengi sana machafu aliyoyaficha nyuma ya pazia. Lauren alianza kulia huku Owen akiwa amejiinamia. Ilikuwa vigumu sana kwa Owen kupinga juu ya ile kauli, licha ya kwamba hakufanyiwa vipimo vya DNA kati yake na Karen. Ule muonekano wa Karen ulitosha kumthibitisha kwamba Karen alikuwa mwanae. Ilibidi sasa Robson amuulize Owen kwa nini aliamua kumfanyia ule mchezo mchafu mpaka kufikia hatua ya kumpachika mimba shemeji yake. Owen alivuta pumzi ndefu kisha akaanza kusimulia historia kuhusu mahusiano yake na Diana kuanzia mwanzo mpaka ile siku walipoachana. Story ya Owen ilimshtua mno Lauren, kwani miaka yote aliyoishi na Owen hakuwahi kabisa kujua kama yule mwanamke aliyemsalitigi Owen miaka kadhaa iliyopita kumbe alikuwa Diana. Yule mwanamke ambaye alisababisha Owen anywe pombe nyingi mpaka kuzamia kwenye danguro la makahaba, kumbe ni Diana. Lauren alivuta kumbukumbu ya maneno aliyozungumzaga Owen ile siku ya kwanza kabisa walipokutana na kwenda pamoja guest house. Alikumbuka Owen alisema ni bora yule mwanamke au Diana angeenda mbali kuliko kuchukuliwa na mtu wake wa karibu.
Hapo sasa Lauren alielewa picha nzima ilivyo. Kumbe siku zote Owen alikuwa na siri nzito juu ya Diana. Kumbe Owen na Diana walikuwa wapenzi na waliamua kuficha ile siri. Kwa upande wa Robson, maneno ya Owen yalikuwa kama marudio tu, kwani alisimulia kile kile alichomsimulia Diana. Kupitia ile simulizi, Robson aliona kosa la Owen lilikuwa moja tu, ambalo ni kuficha ile siri mbele yake. Robson alimuuliza Owen kwa nini hakumwambia kwamba Diana ndo alikuwa mpenzi wake na ndo huyo huyo aliyemsaliti yeye. Owen alimjibu Robson kwamba aliamua kuficha siri ile kwa kuwa hakutaka kuharibu ndoa yao. Alijua kabisa Robson alikuwa anampenda sana Diana, hivyo hakutaka kuikatisha furaha yake. Hakutaka kabisa kumuona kaka yake anakosa furaha na kuharibika kwa ndoa yake. Lakini pia wazazi wake walishafanya maandalizi kwa ajili ya harusi ya kaka yake, hivyo hakutaka kabisa kuharibu ratiba za watu wazima. Ndio maana akakubali kuwa mbuzi wa kafara. Lakini pia alishaombwa na Diana aifiche ile siri, kwani alihitaji sana kuolewa na Robson. Kwa kuwa Diana alionyesha kutohitaji tena mahusiano na Owen, Owen akaamua kumwacha mtoto wa kike aende kwa mwanaume anayempenda na akakubali kumtunzia siri yake. Maneno ya Owen yalimwingia vyema Robson. Robson alimtizama Owen kisha akasema, ndugu yangu, asante sana kwa kuonesha upendo wako kwangu. Kwa hakika nimeuona upendo wako kwangu. Kwa ajili ya furaha yangu ukakubali kuitoa sadaka furaha yako. Lakini pia naomba unisamehe sana kwa kukudhulumu mwanamke wako. Sikujua kama walikuwa wanapitia kipindi kigumu kwa ajili ya ndoa yangu. Owen, una akili sana ndugu yangu. Hili alilolifanya Diana lilikuwa linatengeneza uadui mkubwa baina yetu sisi ndugu. Kama ungekuwa mtu mwingine basi ungenichukia mazima, lakini wewe hukunichukia, badala yake uliendelea kunipenda kama kaka yako. Kiukweli kabisa sina tatizo na wewe Owen, ila nina tatizo na Diana. Sijui kuhusu hatima ya Karen, lakini kuhusu ndoa yangu nafikiri hapa ndio imefikia tamati. Siwezi tena kuendelea na hii ndoa ili kuepusha aibu huko mbele. Robson aliongea kauli hiyo kwa majonzi makubwa sana. Brother, mimi sifikiri kama hayo ni maamuzi sahihi kwenye hili suala. Kwanza kabisa unatakiwa kujua damu ni nzito kuliko maji. Mimi na wewe ni ndugu wa damu kabisa. Hivyo mwanangu ni mwanao na mwanao ni mwanangu. Mimi naomba tuendelee kuishi kama ilivyokuwa hapo awali. Endelea kumtizama Karen kama mwanao, kwa sababu tayari Karen anajua wewe ndo baba yake mzazi. Hata wazazi na watu wengine wanajua hivyo. Naomba tuungane kwa pamoja, tuendelee kuizika hii siri kwenye mioyo yetu. Mimi naomba uendelee tu kuishi katika ndoa yako, kwa sababu mimi na Diana tushamalizana kabla hata hamjaoana. Kwa sasa mimi nina mwanamke wangu na ninafurahia mahusiano yangu, hivyo siumizwi kabisa na ndoa yenu. Owen alizungumza kauli hiyo. Owen, huna haja ya kutumia nguvu zako kutengeneza tena ndoa yetu. Mimi mwenyewe naunga mkono hoja ya Robson kuhusu mustakabali wa hii ndoa. Huu ndo mwisho wa ndoa yangu na Robson. Kiukweli kabisa sikuolewa na Robson kwa mapenzi yangu. Nilikubali kwa sababu ya tamaa zangu pamoja na shinikizo la baba yangu. Kiukweli kabisa ndani ya moyo wangu kuna mwanaume mmoja tu ambaye ni wewe Owen. Katika kipindi chote nilichoishi na Robson nimeshindwa kwa kusahau kabisa. Yale uliyowahi kuyafanya kwangu yameacha kumbukumbu za maumivu kwenye moyo wangu. Siwezi kukulaumu wala kukuchukia kwa kuwa nilikupoteza kwa tamaa zangu mwenyewe, na sina uwezo wa kukupata tena. Nachoshukuru sasa hivi ni kwamba umeniachia kiumbe chako, hivyo nafurahi kwa hilo. Nachokwenda kukifanya muda huu ni kwenda na mwanangu mbali na ardhi hii ili kuepusha aibu katika familia zetu. Naondoka, lakini nitawaletea binti yenu baada ya miaka kadhaa kupita. Diana aliongea kauli hiyo kwa uchungu. Diana, nilikuoa kwa kuamini kwamba ulikuwa unanipenda, ila kwa sasa acha tu niseme safari njema na kila laheri huko uendako. Naomba ukampe malezi mema mwanetu. Karen ni damu yetu, na ndo mjukuu wa kwanza kabisa kwenye familia ya Mr. James. Robson alizungumza kauli hiyo. Baada ya kuongea kauli hiyo, Robson alimtizama Lauren kisha akamtizama Owen. Unajua nini bwana mdogo, ukiachana na tamaa za Diana kutusambazia raha sisi ndugu, lakini pia hata sisi tulifanya kosa. Kosa letu kubwa ni kutokutambulishana wachumba wetu ili hali sisi ni ndugu. Usiri wetu ndio ulipelekea tujikute tunaishia mwanamke mmoja. Kama ungenitambulishaga huyu Diana na kunitumia hata picha yake, basi nisingethubutu kumchumbia Diana na kumuoa kabisa. Kuanzia sasa sitaji tena kuficha siri yote kwako. Vyovyote itakavyokuwa ni sawa, lakini ngoja nikwambie kitu ambacho hukijui kuhusu mimi na shemeji Lauren. Tangu siku ya kwanza nilikuwa napinga mahusiano yako na Lauren kwa sababu mimi ndo nilikuwa wa kwanza kabisa kumfahamu Lauren kabla yako. Ukweli ni kwamba mimi na heshima zangu zote nilikuwa mmoja wa watu waliokuwa wanakwenda kununua wanawake kwenye danguro la makahaba. Huyu shemeji Lauren ni miongoni mwa wanawake niliwahi kuwanunua na kulala nao. Nimeamua kuzungumza hili ili kila kitu tuweke sawa hapa hapa. Sihitaji tena kuishi na vifundo moyoni mwangu. Robson alizungumza kauli hiyo na kumfanya Lauren na Diana kushtuka. Wakati Lauren na Diana wanashtuka, Owen yeye alipokea ile taarifa bila mshtuko wowote ule. Alimtizama Lauren kisha akamtizama Robson na kusema, Brother Robbie, ile siku ulipokuwa unazungumza na Lauren na kukuomba mtunzie siri yake, nilikuwa mahali nimebana na kusikiliza. Nilimsikia Lauren akikuomba usiniambie kama ulishawahi kulala naye kwenye danguro. Kiufupi ni kwamba nilikuwa nalitambua hilo na nilianza kumpenda wakati najua madhaifu yake yote. Brother, huyu mwanamke mimi nampenda sana na nilichagua kuyavumilia madhaifu yake ukiwa kama kakaangu. Nategemea baraka na support yako kuelekea sherehe yangu ya harusi. Owen alizungumza maneno hayo huku akiwa na tabasamu katika uso wake. Kauli ya Owen ilimfanya Lauren aamini kabisa moyo wake ulikuwa sehemu sahihi kabisa. Hakuwahi kabisa kudhania kama Owen alikuwa anafahamu hii siri, yaani siri yake na Robson. Kumbe miaka yote walioishi pamoja, Owen alikuwa anajua kila kitu. Ni vile tu mwanaume alichagua kuishi na Lauren, ndio maana aliyapokea madhaifu yote ya mtoto wa kike, kisha akawekea uzio ili yasijitokeze tena. Owen, asante baba, nakupenda sana ya mwanaume. Lauren alijikuta anazungumza maneno hayo huku akitoka na machozi. Owen hakumjibu kitu Lauren, badala yake alimtizama Diana na kumwambia, Diana, naomba sana umtunze Karen wetu na usimuhusishe kabisa kwenye ugomvi wetu. Mimi sina uadui na wewe na wala sijawahi kukuchukia. Najua unajua jinsi gani nilivyokupendaga. Hapo awali nilifikiri na kudhani utakuja kuwa mke wangu, lakini historia imechagua njia tofauti. Zile ndoto nilizotarajia ningetimiza na wewe, hatimaye naenda kutimiza na mwanamke mwingine ambaye sikuwahi hata kumdhania. Lauren ndo mwanamke pekee aliyethibitishwa kwenye maisha yangu mimi. Wiki ijayo kwenye siku ya wapendanao duniani, na kukaribisha sana kwenye ukumbi ule ule uliovishwaga pete mbele ya macho yangu. Hiyo siku nami nitakuwa na jambo langu kwa mwanamke ninayempenda. Owen aliongea kauli hiyo iliyokwenda moja kwa moja kukita kama msumari wa moto kwenye moyo wa Diana. Kama utani vile, Diana alijikuta akidondosha machozi aisee. Hiyo ndo hali halisi ya mambo yalivyokuwa. Ndugu wawili Robson na Owen walimaliza tofauti zao na kupeana ahadi kwamba wangekuwa bega kwa bega kwa kila jambo. Kilichokuwa kinasubiriwa sasa ni harusi tu kati ya Owen na Lauren. Macho na masikio ya kila mtu kwa wakati ule yalikuwa sawia kusubiri Februari 14 ili kushuhudia ndoa ya wapendanao waliopitia kwenye misukosuko mizito sana. Kabla siku ya ndoa kufika, Diana alimchukua mwanae Karen na kwenda kuishi naye nje ya nchi. Hakutaka kabisa kusubiri kuona ndoa ya Owen na Lauren.
Ilifika hatua alimchukua mpaka babake mzazi Mr. J. Calvin ambaye alishirikiana na wazazi wa Robson kutengeneza ndoa ya familia, yani family friends, iliyolenga maslahi badala ya upendo. Diana alilaani vikali ndoa aina hiyo, kwani ilimfanya ampoteze mwanaume alikuwa anampenda kutoka moyoni. Maandalizi ya ndoa yaliendelea huku kadi za mialiko zikisambazwa kwa wingi kwa ndugu, jamaa na marafiki ndani na nje ya jiji. Mpaka kufikia muda huo tayari Bwana Lawrence alishakutanishwa na wazazi wa Owen na kuzungumza kiutu uzima zaidi. Siku ziliyoyoma kwa kiasi na hatimaye ilifika ile siku ilikuwa inasubiriwa kwa hamu. Ni siku ya wapendanao duniani, yaani Valentine Day, ambayo Owen na Lauren walitarajia kufunga pingu za maisha. Shughuli nzima ilianzia kanisani ambako kiongozi wa kanisa alitumia wadhifa wake kutoa kibali kwa Owen na Lauren kuishi kama mke na mume kupitia maandiko matakatifu. Zoezi lilikamilika na hatimaye Owen na Lauren walikuwa Mr. and Mrs. ama mke na mume. Baada ya shughuli kumalizika kanisani, sherehe nzima ilihamishiwa ukumbini sasa. Huko sasa mambo yalikuwa yametaradadi kweli kweli na kunoga vibaya mno. Watu walifurika ukumbini kama kumbikumbi kushuhudia ndoa ya kihistoria ya kijana kutoka katika familia ya kitajiri ambaye aliangukia kwenye penzi la mwanamke kahaba kutoka familia yake masikini. Ile sherehe haikuwa kibaguzi, kwani watu wa hadhi zote waliruhusiwa kuingia ndani ya ukumbi kupata chakula, vinywaji na burudani mbalimbali. Hata wale marafiki wa Lauren waliokuaga pamoja kwenye danguro la ukahaba waliweza kuhudhuria ile sherehe. Kila aliyekumbuka historia ya Lauren aliishia kudondosha machozi. Ilikuwa vigumu sana kuamini kama yule Lauren aliyekuwa kahaba hatimaye amekuwa daktari na tayari ameshaolewa na kijana msomi, mfanya biashara na mwenye pesa zake. Kwa hakika haikuwa rahisi kwa Lauren kufikia yale mafanikio, kwani alipitia kwenye njia ngumu sana yenye tabu, mateso, manyanyaso, dharau na masimango ya kila aina. Imani, subra na uvumilivu ndio vitu pekee vilivyopelekea kumpa ushindi katika dakika za mwisho kabisa. Siku hiyo Lauren alipokea zawadi nyingi sana kutoka kwa marafiki zake ambao wengi walikuwa ni madaktari na wale aliosoma nao vyuoni. Owen naye alipokea zawadi nyingi sana kutoka kwa wafanyakazi wenzake wa kampuni ya SK Group. Pongezi zilikuwa nyingi sana kwao. Familia nzima ya Mr. James ilifurahi sana. Bwana Lawrence pia alifurahi kuona binti yake ametengeneza hadhi kubwa na nzuri kwenye familia yao. Ule uvumi kwamba Lauren alikuwa kahaba haukuwa na nguvu tena kwenye vinywa vya watu. Kila mtu aliishia tu kutoa pongezi kwa wapendanao na kwa hatua kubwa aliyoifikia. Watu walikula, wakanywa na kupata burudani ya muziki laini kabisa. Kwa kuwa ilikuwa siku ya wapendanao, kila mmoja alionekana kudansi na kipenzi chake pale ukumbini, huku nyimbo mbalimbali za mahaba zikipigwa. Owen na Lauren wao walikuwa jukwaani kabisa wakidansi kwa pamoja. Mkono mmoja wa Owen ulikuwa begani kwa Lauren na mwingine ulikuwa umeshikilia kiuno cha mtoto wa kike. Lauren yeye alikuwa ameweka mikono yake yote mabegani kwa Owen huku akimtizama kwa kurembua na kudansi kwa madoido. Wakati wanaendelea kudansi, walianza kupiga stori kwa sauti za mahaba huku wakisindikizwa na wimbo maalumu wa Valentine Day. Mai wangu, mwenzako mimi siamini bado baba. Huamini nini mama? Siamini kama mimi hapa tayari nimeshakuwa mke wako. Ha, sa kwa nini huamini? Kwa sababu wewe hapo ni handsome baba. Wanaokutaka ni wengi sana, tena ni wazuri kuliko hata mimi. Hapana mke wangu, wewe hapo ni mzuri kuliko hata hao unaowasema. Kiukweli kabisa mimi hapa mimi sijakupenda wewe kwa kuwa eti mapenzi ni upofu. Macho yangu mimi yalikuona wewe na moyo wangu ukakuchagua. Mai, asante sana kwa kunipenda mume wangu. Okay, asante pia kwa kushukuru na kuniridhia niwe mume wako. Ila unajua nini cha baba wangu? Wala sijui hata cha mama wangu.
Ni hivi, mwaka mzima kuna siku takribani 365. Lakini sasa kwangu mimi Februari 14 ndo siku pendwa na bora kabisa kwenye maisha yangu. Lakini kwa nini wewe hapo umechagua hiyo siku kwa bora zaidi kwako? Ni kwa sababu hiyo ndo siku ambayo tulianzisha rasmi harakati za kupigania penzi letu. Siwezi kusahau ile siku uliwatangazia watu kwenye huu ukumbi kwamba mimi hapa ndo Valentine wako. Ile ndo siku ambayo tuliingia rasmi kwenye vita dhidi ya walimwengu ambao walikusudia kuidhulumu haki yangu ya kupendwa na wewe. Lakini pia ndo hii hii siku ya leo ambayo umeniheshimisha kwa watu waliodhani mkono wangu mimi hauna kidole kinachostahili kuvaa pete ya ndoa kutoka kwako. Kiukweli kabisa nitaendelea kuikumbuka na kuiheshimu Valentine Day. Ni kweli chimama wangu, upo sahihi kabisa katika hilo. Hii ni siku special sana kwetu na nafikiri tufanye kitu kwa ajili ya kuienzi na kuiwekea kumbukumbu kabisa. Ehe, kitu gani iko tufanye baba yangu? Naomba ukijifungua mtoto wa kiume basi tumuite Valent, na kama atakuwa wa kike basi tumuite Valentina. Wow, umewaza mbali sana ba Valent. Ha, kwa hiyo ndo ushaanza kabisa kulitumia hilo jina la Valent. Je, kama kijacho wetu ni wa kike? Ah, huyu ni wa kiume bwana, maana tayari wa kike tunaye Karen wetu. Unajua nini misezi wangu? Hata sijui mista wangu. Mwenzako mimi nimemisi eti. Umemisi nini? Nimemisi kusikia ukiniita kaka Owen. Kiukweli kabisa nimemisi mimi. Da, umenikumbusha mbali sana mume wangu. Ama kweli mapenzi ni safari, kwani tulipotoka ni mbali sana, huku tukikatiza milima na mabonde. Kwa imani moja tuliamini kwamba tutafika, lakini hakuna hata mmoja wetu aliyejua siku, mwezi wala mwaka ambao tungefika. Kaka Owen, naam. Kaka Owen, naam. Kaka Owen, naam. Dada Laureni, mimi hapa mimi. Nakupenda sana wewe, nakupenda sana kaka Owen. Lakini kaka Owen, will you be my forever Valentine? Laureni alimuuliza swali Owen ambalo lilibeba tafsiri ya kwamba unaweza kuwa mpenzi wangu wa milele. Owen alijikuta anatabasamu baada ya kusikia ile swali. Kwanza kabisa alimbusu Laureni kwenye paji la uso, kisha akamjibu kwa sauti yenye hisia kali kutoka ndani ya moyo wake. Yes, I will. I will be your Valentine till my last breath. The day I will stop loving you, the day when I close my eyes forever. I love you, my Laureni. I love you now and then. Owen alihitimisha maongezi kwa kumjibu Laureni maneno hayo yaliyobeba tafsiri ya kwamba ndiyo, nitakuwa kipenzi chako mpaka pumzi yangu ya mwisho. Siku nitakapoacha kukupenda ndo siku nitafumba macho yangu milele. Nakupenda sana Laureni, Laureni wangu, nakupenda sasa hivi na kuendelea, yaani hata milele. Jamani, mpaka kufikia hapa sina la ziada kabisa katika simulizi hii ya My Valentine. Ni matumaini yangu umeenjoy, umeburudika, umeelimika, lakini pia umejifunza mengi sana kutokana na simulizi hii ambayo niliamua kukuletea katika chaneli yetu hii ya Light Simulizi. Asante kwa kuwa nami, lakini ni matumaini yangu kabisa hujabaki empty, yani kuna kitu ambacho umejifunza. Usimdharau usiyemjua. Heshimu kila mtu, awe maskini, awe tajiri, awe mkubwa, awe mdogo. Huwezi kujua, je, ni lini huyo mtu atafanikishwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mgawa riziki. Lakini pia si kila kazi ambayo anaifanya mtu ikawa inaonekana ni mbaya machoni pa mtu ama machoni kwa jamii, ukadhani labda anaifanya kwa kukusudia.
Wengine wanakuwa wamesukumwa kutokana na shida mbalimbali ambazo wanakuwa wamezipitia. Jamani, nisiwe mwongeaji sana, niseme asante kwa kuchagua Light Simulizi. Asante kwa kumchagua Binti Trishi. Tukutane hapo kesho kwa ajili ya simulizi mpya kabisa ambayo na imani utaipenda. Asante kwa support yako. Mwenyezi Mungu aisee akubariki sana shabiki yangu. Yaani ubarikiwe na Mwenyezi Mungu azidi kukuzidishia pale ambapo unakuwa unatoa kila siku kwa ajili ya kununua bando lako kwa lengo tu moja la kusikiliza simulizi za Binti Trishi. Ubarikiwe sana. Yaani love you so much, I say love you so much, love you so much. Guys.